Karibu tena ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Kata kwa Kata. Kipindi hiki kinatembelea kata moja baada ya nyingine kuangalia mafanikio na changamoto ambazo zinakuwa zinajitokeza katika kata husika, lakini pia wananchi wa kawaida wanapata nafasi ya kutoa mawazo yao mbele ya mheshimiwa diwani, hali kadhalika wajumbe na wenyeviti wa serikali za mitaa. Hao ndio washikadau wakuu wa kipindi cha Kata kwa Kata, kipindi tembezi kutoka kata hadi kata nyingine. Kwa niaba ya Lusung Benjamin mtangazaji mwenzangu, lakini pia kwa niaba ya Maulidi Kambaya ambaye leo hatunaye katika kipindi cha leo, wapiga picha wetu ni Hawa Makweba pamoja na Khalidi Hamis. Juma lililopita tulikuwa katika kata ya Tandale jijini Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni. Tunaendelea kusalia mahala hapa kwa ajili ya kuletea mambo mengine ambayo hatukuweza kuyazungumza katika kipindi kilichopita. Kipindi kilichopita alizungumza mheshimiwa diwani akasema yale yote ambayo yamefanyika ndani ya uongozi wake, na hali kadhalika wenye wajumbe kadhaa walipata nafasi ya kuzungumza, na leo hii tutatamani wananchi watoe yao ya moyoni kuhusiana na changamoto za maisha yao, lakini pia wapongeze pale ambapo serikali kwa ngazi ya kata imeweza kufanya kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Lusung,
Kuhusiana na masuala ya afya, masuala ya afya yakoje? Tu maji, mazingira yetu tulionayo, masuala ya upatikanaji wa maji safi na salama ukoje? Lakini pia nitatamani kusikia masuala ya usalama. Unajua, tunapokaa jamii moja na tukiwa na watu wengi sehemu moja, lazima swala la usalama lizingatiwe. Nitatamani kusikia kutoka kwa wananchi. Lakini pia mikopo, masuala ya mikopo, wanawake, kina mama, tusikie kwa wananchi siku ya leo.
Tuanze na maji.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Mshindo Abdalla, ni mkazi wa kata Tandale, mtaa kwa Mtogore. Kwanza nampongeza Mama Samia Suluhu kwa huduma anatuletea sisi wananchi wake wa ngazi za chini huku, kwa maana ngazi ya kata. Lakini pia tulisikia fununu katika sekta ya afya juu ya upanuzi wa jengo letu la hospitali, kwa maana ya hospitali ya Tandale. Sasa namuuliza swali Mheshimiwa Diwani, je, katika swala la upanuzi wamefikia wapi mpaka muda huu? Na tuambie katika upanuzi huo ni huduma gani ambazo wataziongeza katika upanuzi wa kituo chetu cha afya cha Tandale? Asante.
Kwa jina naitwa Idari Abasi Nguya, ni mkazi wa Mwalitani, kata ya Tandale. Mimi nikopo na changamoto, nataka nijue kwa Mheshimiwa Diwani changamoto za mikopo. Changamoto za mikopo kidogo zipunguziwe masharti yale, kama kitambulisho cha NIDA, maana sasa hivi watu wamepata, wamama wengi wanalalamika kitambulisho vya NIDA hawana, alafu wakienda kutafuta ni mlolongo mrefu mpaka na cheti cha kuzaliwa si cha nini, wakina mama zetu wengine wanakuwa hawana. Kwa hiyo mimi naomba bwana diwani ufanye hata mwenyekiti wa serikali ya mtaa kija barua yake, mtu ajulikane mkazi apewe mkopo kama itawezekana. Yangu ndio hilo.
Kwa jina naitwa Omar Kondo maarufu Kijeba. Mimi changamoto yangu kwa upande wa diwani nataka kuisema, tuna mto hapo chini unaitwa mto Mwangosi. Huu mto bwana, zikinyesha mvua maji yanaingia majumbani. Tunataka tujue diwani huu anausimamia vipi nao mto Mwangosi? Maana sisi wananchi tumechoka kuingia kwenye ule mtaro kufanya usafi wenyewe.
Kwa majina naitwa Robert Linusi. Kwa majina naitwa Robert Linusi. Mimi nilikuwa na mawili ndugu mheshimiwa. La kwanza pongezi, lakini la pili vile vile tunakuja kuhusu swala la ufanisi mkuu wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kata yetu ya Tandale. Lakini ndugu mheshimiwa, kwanza nikizungumza swala la pongezi, kwanza nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi anayofanya chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pamoja na viongozi wake wa chini ambao wanamsaidia kazi kama diwani na mheshimiwa mbunge katika kata yetu ya Tandale. Leo Tandale ya zamani tofauti na sasa. Kwanza tukizungumza swala la ulinzi na usalama, tunashukuru sana vikundi vya ulinzi shirikishi katika kata yetu ya Tandale. Leo wameweza kutuheshimisha katika kata yetu ya Tandale. Leo Tandale ya sasa tofauti na ya zamani kwa ulinzi na usalama, ambaye inamhakikishia ndugu Mheshimiwa Rais kupata usingizi, kulala na kufanya shughuli zake kwa ufanisi na kutuletea maendeleo katika kata yetu ya Tandale. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ndugu mheshimiwa, Diwani amezungumza mambo mengi sana kuhusu swala la miradi yetu. Kweli toka sisi Tanzania tupate uhuru tulikuwa hatuna shule ya sekondari, lakini leo ndugu mheshimiwa diwani amezungumzia shule ya Tandale nani secondary school. Lakini la pili, tulikuwa hatuna soko kuu la kisasa. Leo Tandale tuna soko kuu la kisasa. Hatuwezi kulinganisha katika kata zote, katika kata Tandale ambazo zipo katika kata zilizotangulia kimaendeleo, lakini Tandale leo tumekuwa namba moja kimaendeleo. Kwa nini tumekuwa namba moja kimaendeleo? Tandale tuna soko la kisasa ambayo Mheshimiwa Rais mradi mkubwa alituletea katika kata yetu ya Tandale. La kwanza ametuheshimisha vya kutosha, lakini la pili ni shule kuu ya sekondari ambayo vijana wetu leo hawaendi kusoma mbali. La pili yule ametuheshimisha ndugu yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa tunampa pongezi zake kubwa sana kwa wakazi wa Tandale pamoja na viongozi wake waliowapa majukumu kwa ajili ya kuweza kuwasimamia na kutuletea miradi mikubwa mikubwa katika kata yetu ya Tandale. Kwa hiyo nilikuwa naomba ndugu mheshimiwa diwani, ili tuweze kujinafsi na kuweza kumsifu rais wetu. Tumezungumzia miradi mingi ambayo mheshimiwa diwani amezungumza kama Tandale. Amezungumza na mauti yake Mama Samia aliweza kutupigania mpaka kutuletea. Lakini kati ya sokoni, kati ya mradi wa soko pamoja na sekondari hatukufahamu, ili sisi hata leo tunapokana watu tunawaambia leo Mama Samia Suluhu Hassan sekondari hii imetujengea, ametujengea, ametuletea mradi huu kwa gharama ya kiasi kadhaa, ili naye wananchi wajue mama ametupambania, ametuletea pale na ametuwekea bilioni kadhaa ili leo watoto zetu wanasoma Tandale Secondary School. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, hatujajua mradi wa soko umeisha kwa gharama ya bei gani mpaka leo na sisi wana Tandale tujivunie, tujue leo tuna soko lenye gharama la kiasi kadhaa, ili leo tuweze kupata nafasi hata tunapokaa na wapinzani tujue Mama Samia nini alichokifanya na Mama Samia anatarajia kufanya nini katika kata yetu ya Tandale. Lakini swala la ulinzi na usalama, ndugu mheshimiwa, leo hii tuko vizuri zaidi juu ya miundombinu ambayo tuletea leo. Leo hata Msasani na Mikocheni hawawezi kupumzika nje, lakini leo hata Tandale umeme ukikatika tunaona kabisa watu wanachukua vilago vyao wanakaa nje, taa zinawaka paka barabarani. Kwa hiyo tunampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kutushimisha kata yetu ya Tandale, pili kutujali sisi kama Watandale. Leo na sisi tutamjali yeye kama mama yetu na ni mlezi namba moja katika taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante kwa hilo.
Napenda kuchukua fursa hii kwanza kuwashukuru wananchi kwa maswali mazuri na pongezi, wengine waliotoa pongezi nzuri, na nashukuru kwa niaba ya serikali ya Daktari Samia Hassan Suluhu ambaye sisi ni wawakilishi wake huku kwenye haya makata. Nikianza na kakangu Mshindo mzee kutoka Mtogole, ni kweli tuna kituo cha afya ambacho kinabeba watu wengi, naweza kusema kuliko hata hospitali ya wilaya ya Mabwepande au ya mkoa wa Mwananyamala. Kwa siku tunapokea wagonjwa takriban 1500 kituo cha afya Tandale. Wagonjwa wengi wanatoka Manzese, Mburahati, Kijitonyama na Tandale yenyewe. Kwa hiyo kinazidiwa. Tumepambana. Kuna jengo pale kama la ghorofa 5 au 6 tunataka kulinunua, na sisi kama halmashauri tumeshatenga bajeti kwa ajili ya fidia hilo jengo, na kwa msisitizo hata mbunge wetu alishazungumzia session ya mwisho bungeni, na waziri ashatoa tamko kwa mkurugenzi atenge pesa kwa ajili ya kufanya kutanua kile kituo cha afya. Kwa nini tunatanua? Kwanza, ongezeko la wagonjwa imekuwa kubwa, na tukishatanua sasa huduma zote, ultrasound, CT scan, MRI, vipimo vyote vitakuwa vinafanyika pale, na wagonjwa watakuwa wanalala pale, wanalazwa, sio tu ile outpatient, watakuwa na wengine ambao wanakaa pale hospitali. Sasa hivi wanalala wale wajifungua tu, bado wodi ndogo. Tutatanua wodi ya wazazi ile maternity ward na wodi za kina baba na watoto. Tutakuwa na kituo cha afya cha mfano kwenye kata Tandale na manispaa nzima ya Kinondoni. Tuvute tusubira, nafikiri huu mwaka tunaanza nao, Mungu akileta heri hautoisha, mtaona mabadiliko makubwa kwenye sekta ya afya. Kakaangu Nguya amezungumzia mikopo, masharti ya kuwa magumu, hususani vitambulisho vya NIDA. Ni kweli sasa hivi wamebadilisha system ya mikopo, inaenda kwenye mifumo. Kwa hiyo hatuwezi kujua mfumo huyu mtu ni Mtanzania mpaka tuthibitishe na utaifa wake. Lakini sisi kama serikali ya awamu ya sita, ambayo serikali sikivu, nalichukua hilo Nguya Kwenda kushauri ni kwamba sasa tupunguze, hata kama mtu ana basi utambulisho wa serikali za mitaa wewe unatosha, ili wananchi wetu ile 442 ya kina mama, vijana na walemavu waweze kupata mikopo kwa wepesi bila masharti magumu au vikwazo vigumu.
Lakini kwa nini kuna shida kupata NIDA?
Ndugu mtangazaji, hakuna shida kubwa kupata NIDA. Tunasema sisi hata ile namba inatosha, sio mpaka upate kitambulisho, hata namba inatosha. Tatizo ni kwamba watu wengi bado uruka, mtu paka awe ana shida ndo anaenda kutafuta. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanarundikana kule kwa wakati mmoja. Mfano leo hii mtu anataka kusafiri ndo anatafuta pasipoti, wakati pasipoti ni haki yako ya msingi, unatakiwa ukae nayo ndani. Safari unapata safari unachukua unaondoka. Mtu leo, kesho anataka kwenda kusafiri ndo leo anaanza kutafuta pasipoti. Mnakuta mnarundikana sehemu ya migration, uhamiaji kutafuta pasipoti. Kwa hiyo tuhamasishe wananchi wetu kuwa kupata vitu muhimu bila kuwa na shida. Mapema utafute NIDA yako na kuwa na NIDA ishafika muda ambacho unahitaji na kuwa wepesi kwako. Kwa hilo tumelichukua, tutalifanya kazi. Nafikiri masharti ya NIDA yatapungua, lakini tutafute vitambulisho jamani. Vitambulisho ni bure, tunaenda pale Kawe ofisi ya NIDA tupate kitambulisho, hata namba inatosha. La tatu, kakangu Jeba, mto Mwangosi. Ni kweli mito yote Tandale tumemaliza. Tumeanza mto Ng'ombe ambao ni mto mkubwa sana, tukaenda mto Chaka, mto Kiboko, bado mto Mwangosi. Nikuhakikishie ndugu mtangazaji na wananchi wa Tandale na viongozi wa Tandale, tulishatenga pesa kama halmashauri, lakini pesa zikawa chache, tukama hizi pesa hazitoshi, tukazirudisha halmashauri. Sasa hivi niwahakikishie, wiki hii kama itaisha, basi wiki ijayo nakuja na waziri hapa wa TAMISEMI kakaangu Mohamed Mchengerwa, na pesa zimeshatengwa. Huo mto Mwangosi tunaenda kujenga vile mto Kiboko, mafuriko tena sokoni na kwa tumbo yatakuwa historia. Tandale oye! Kakaangu Robert ametoa pongezi nyingi nyingi nyingi, na swali lake lilikuwa moja tu, gharama ya miradi mikubwa. Ni kweli tumejenga soko kubwa sana, soko la mfano, sio tu halmashauri ya Kinondoni, ni Tanzania nzima. Tumejenga soko la mfano hapo underground kama Kariakoo. Magari ya mizigo yote yanaingia chini, masamitela yale ya mahindi, mchele yanazama huko chini. Thamani yake ni bilioni 12. Lile soko bilioni 12 hilo hapo. Tumejenga shule ambayo inaendelea kujengwa Mwalitani kwa kangu Sudi. Thamani yake, gharama yake ni bilioni 3 na milioni 500. Ghorofa 4 zinakwenda juu. Ndugu mtangazaji, nafikiri maswali yaliyoulizwa na wananchi mpaka sasa hivi nimeweza kuyajibu kwa kadri ya uwezo wangu.
Naam, nadhani tumemsikia Mheshimiwa diwani akijibu hoja ambazo tumeulizwa na maswali ambayo yameulizwa. Sasa tunaweza kuendelea. Kuna mkono pale, ni ukaribishe, utajitambulisha afu utakwenda kwenye swali ama hoja.
Ni kweli tumesaidiwa magari mawili yale, ila yale magari huwa yanahitaji mafuta na kuwalipa pesa wale watu ambao wanakusanya taka. Sasa changamoto yetu pale pesa inapoingia manispaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, tunaomba utusaidie sana, kwa sababu pesa inaingia inakaa miezi mitatu minne, pesa haijatoka. Huku nje kunakuwa kuna changamoto. Tukimwambia Mheshimiwa Diwani anasema mimi kazi ninayofanya ni kubwa kuwapa gari mbili. Hizi gari inatakiwa mjaze mafuta, mwalipe vijana wakusanye nini? Taka. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, naomba ulifanyie kazi hilo. Asante sana.
Kwa jina naitwa Saidi Omari kutoka Tandale kwa Mtogole. Mimi nilikuwa na vitu vitatu nilikuwa napenda kumuuliza Mheshimiwa Diwani. Kwanza tunampongeza sana kwa kazi kubwa aliyoifanya, lakini kuna vitu vitatu bado hatujajua vinaendeleaje. Ule mto wa ng'ombe tunashukuru kwa kutujengea, na sisi ndio tulikuwa waathirika wa ule mto wa ng'ombe. Lakini tulikuwa hata kusikia kwamba ule mto wa ng'ombe pembeni kutakuwa na barabara ambazo gari zinaweza zikapita pembeni wa mto. Lakini kuna baadhi sehemu nyingine gari zinapita, lakini kuna sehemu zingine gari hazipiti. Kwa hiyo umebana sana ndani ya nyumba na pamoja na ule mto. Kwa hiyo hatujajua changamoto yake imekuwa vipi mpaka sasa hivi. Kuna swala lingine kuhusu barabara za mtaa zile za zege zilizojengwa ndani ya mtaa. Zile barabara zilizojengwa ndani ya mtaa kuna zingine ambazo zimekwisha na kuna sehemu zingine hazijajengwa vile vile ambapo barabara za mtaa zipo. Kwa hiyo hatujajua changamoto yake imekuwaje mpaka zile barabara hazijaisha kujengwa. La tatu nilikuwa napenda kumuuliza Mheshimiwa Diwani, ndani ya mtaa wetu wa Mtogole kuna mitaa ile Ambapo kuna nyumba zimepewa namba na namba zile zitatakiwa ziwe na mitaa. Mpaka sasa hivi hatujapata vibati vya namba kujua mtaa huu mtaa gani. Hata mgeni anapokuja kujijua yupo katika mtaa gani hatujajua, hajui kwamba yupo mtaa gani. Kwa hiyo nilikuwa napenda kumuuliza Mheshimiwa Diwani kwamba vile vibati vya namba vya mitaa changamoto yake ni nini na tunavipataje vile vibati? Ni hayo tu Mheshimiwa mtangazaji.
Kwa majina naitwa Joseph Vitalis, ni mkazi wa Mtogole. Mimi nina swali moja kwa diwani, lakini pia nina maombi yangu mawili kwa diwani. Swali langu la kwanza, Mheshimiwa Diwani, nadhani huko nyuma tulikuletea taarifa kuhusu daraja linalounganisha kwa Niga na kwa Alimaua, na tulifika katika lile daraja, uliliona wewe diwani lilivyoharibika, lakini ulituhakikishia diwani kwamba utakuja kulikarabati lile daraja, lakini mpaka sasa tunavyosema diwani hatujaona. Lakini pia tunaangalia na hii hali ambayo tunakwenda nayo kwa sasa, mvua zinakuja, tusije tukakosa mwana kwa maji ya moto, kwa sababu tayari daraja limeshakuwa bovu. Na wewe Mheshimiwa Diwani ulifika pale ukaona. Je, nini kitakwenda kufanyika kabla mvua hizi ambazo zinazokuja za mwezi wa 12 lisije likaondoa daraja lile moja kwa moja? Lakini jambo la pili, mimi niombe mwenyekiti wa serikali ya mtaa aliyepita kwa kula nyingi kabisa, dada yangu Hamisa Mpapai, alizungumzia kuhusu habari za vivuko katika mto Ng'ombe, na wewe ndio mtendaji mkubwa katika kata yetu ya Tandale. Naomba basi lile ombi ambalo la dada yangu Hamisa kuhusu vivuko katika ule mto, basi tunaomba hilo diwani nayo pia ulipokea, limekuwa kama ombi na lileta kwako. Lakini ombi langu la pili ni kuombe tena diwani kuhusu ile barabara ya Mlandizi Road, hususa pale Mtogole pale. Unaonaje diwani pale kutekea taa za magari? Kwa sababu pale ajali zinatokea mara kwa mara, na sisi kwa sababu tumeshasema kwamba Mtogole sasa hivi ishakuwa nzuri na wakazi wengi wanakuja kununua katika maeneo yetu, tunakuomba diwani mchapakazi, hebu tuwekee taa pale Mtogole. Mimi yangu ni hayo tu.
Kwa jina naitwa Gresham Lugayana, mkazi wa Mkunduge. Mheshimiwa Diwani, mimi kuna maombi labda nitaka au shauri. Wananchi wa kata ya Tandale tuna changamoto ya mabasi ya kuelekea Posta na Muhimbili. Hakuna ruti hizo. Aidha mtu atoke hapa aende mpaka Mwananyamala. Hilo la kwanza. Lakini la pili nilikuwa na shauri, madhali tumeshakuwa na soko kubwa, basi barabara yetu hii ikishatengenezwa kuwe na ruti za mabasi ili soko letu liendelee kupata wateja wengi. La tatu, mtaa wangu wa Mkunduge, tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kutengenezea mto Ng'ombe, lakini tumebaki na changamoto moja, yale maji ya ndani ambayo baada ya mvua kunyesha hayawezi kuingia mto Ng'ombe. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba walau tupate mifereji ya ndani ambayo itaweza kusaidia yale maji kuweza kuingia mto Ng'ombe. Na la mwisho, barabara yetu ya Mlandizi ina changamoto moja. Mifereji ile tangu imetengenezwa mpaka sasa imejaa uchafu na mchanga mwingi. Tunaenda kuingia kwenye kipindi cha mvua, na kibaya zaidi ni kwamba ile mifereji kwa watu wa kawaida huwezi kufunua ile mifuniko yake, ni mizito mno, lazima uwe na vitu vya kuweza kunyanyua ile mifuniko. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba manispaa ifanye utaratibu walau hii mifereji iweze kusafishwa, itakapofika kipindi cha mvua basi isije tena yakawa ni matatizo kwa wananchi. Ni hayo, tunashukuru.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Adija Mwarami Makoa. Kwanza natoa pongezi kwa ndugu mheshimiwa diwani. Sisi kwetu Mwalitani tuko vizuri na kuko salama na kuko safi kabisa kimiundombinu. Ila isipokuwa napenda kumkumbusha mheshimiwa diwani kile kimfereji cha Mtongoma kupitia kipindi hichi mheshimiwa diwani, na mimi nakumbusha hapo hapo Mtongoma na Mtamrefu, tunaomba utusaidie mheshimiwa diwani.
Naitwa Restituta Joseph. Nashukuru ndugu mtangazaji kwa kunipa nafasi hii. Mimi nianze tu kwa kupongeza usimamizi wa diwani wetu katika kata hii ya Tandale. Mimi ni mkazi wa mtaa wa Sokoni. Wakati wa nyuma kule tulikuwa na shida sana ya maji, lakini ulipokuja ule usemi unaosema mama tua ndoo kichwani, Tumefaidika. Na kufaidika huko tunafaidika mpaka sasa hivi inakuwa sasa tunaona maji yakitoka tunayaachia. Lakini sasa kuna vitu vinajitokeza. Kuna mabomba makubwa ya DAWASO yaliyopita haya yanapasuka kwa sababu ya yako barabarani. Gari ikija inakanyaga. Sasa akishapasuka pale, wakati mwingine maji yanamwagika yanamwagika mpaka katika nyumba za watu. Sasa ninachokuomba Mheshimiwa Diwani, ulifuatilia na kuhakikisha yale mabomba yanazibwa kwa sababu ni makubwa. Kila wakija wakiziba yanakaa wiki moja wiki mbili yanapasuka tena. Mabomba hayo yako pale jirani na Bayani Kempu na kule Kisiwa Baridi. Asante.
Kwa jina naitwa Ziredi Juma Amili, natokea mtaa wa Mkunduge. Mi kuna maswali tu mawili nataka nimuulize Mheshimiwa Diwani. Kwanza nimpongeze kwenye swala zima la utawala wake. Kitu kikubwa ambacho nataka kumuuliza ni kwamba swala zima la utawala bora na uwajibikaji. Tunaona kwa upande wake anajitahidi. Sasa kajipanga vipi kutengeneza utawala bora na uwajibikaji kwenye ngazi za serikali ya mtaa? Kwa sababu tuna wenye viti wapya takriban watatu kama sikosei, watatu au wawili. Sasa yeye kama kajipanga vipi kuhakikisha hawa viongozi walioingia na ndio wanaanza ili waweze kuwa bora na wajibikaji wazuri? Hilo la kwanza. Lakini swali la pili nilikuwa nataka niongelee swala la swala la malezi na makuzi ya awali ya watoto, ya mtoto. Amejipanga vipi katika kata ya Tandale kuhakikisha watoto wetu wanatakiwa malezi bora, kwa sababu tunaambiwa kiongozi mzuri anatengenezwa kuanzia umri wa miaka 0 mpaka umri wa miaka 5. Sasa yeye diwani wetu umejipanga vipi kuhakikisha walau katika kata yetu hii ya Tandale, sawa tuna vituo vingi vya daycare ambavyo ni binafsi, lakini pia tuna huduma ya utoaji wa elimu ya awali katika shule za serikali. Unajipanga vipi walau hata kwa 60% kuhakikisha watoto hawa wanapata hizi huduma?
Kakatuma, naona Mambo yamekuwa mengi afu wakati ni ukuta.
mambo yamekuwa mengi.
Naam, mtazamaji wa TBC, kama ambavyo umesikia kuna mambo kadha wa kadha yamekuwa yakiulizwa na yameulizwa kutoka kwa wananchi, kutaka kufahamu, kutaka kupata ufafanuzi. Wakati wetu ni ukuta, hatuwezi kupambana nao. Nafikiri tunamaliza kipindi hiki Kakatuma. Tunafikiri tutamaliza wiki ijayo.
Tuwape uhakika watazamaji wetu na hadhara iliyoko hapa kwamba maswali yaliyoulizwa kwa Mheshimiwa Diwani atajibu katika kipindi kingine kitakachokuja juma lijalo. Lakini kwa sasa itoshe tu kusema tumefika hitimisho la kipindi hiki. Tunaomba mtuwie radhi, tunaenda na muda kwa sababu kuna vipindi vingine vinasubiri kwenda hewani. Kwa hiyo ni lazima tukubaliane na hali halisi ili juma lijalo tuweze kuja na majibu ya hoja ambazo zimeulizwa mahala hapa.
Naam, siku ya leo katika kipindi hiki hatukuwa peke yetu. Tulikuwa na wapiga picha ambaye ni Hawa Makweba, lakini pia Khalid tulikuwa naye katika kipindi hiki. Mpaka wakati mwingine, jina langu naitwa Lusungu Benjamin. Kwa niaba ya Tuma Dandi tuwatakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutoka hapa TBC.